Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika chaneli ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kutukutanisha darasani, kwa sababu lengo la chaneli hii ni kukupa elimu, kukufundisha katika yale ambayo utakuwa huyafahamu katika elimu za tiba. Hapa tunafundishana elimu za tiba kupitia Qur'ani tukufu, namna gani unaweza ukaitumia, lakini pia tunafundishana kupitia majina matukufu ya Barahati, lakini pia tunafundishana kupitia abjadi, tunafundishana pia kupitia mitishamba na matunda. Kwa hiyo kuna elimu tofauti tofauti, ni wewe tu unaangalia nimebase sehemu gani. Kama ni mtu wa miti, basi utakuwa unafuatilia klipu za miti. Kama ni mtu wa dua, utakuwa unafuatilia mambo ya dua. Kama ni mtu wa barahati, unafuatilia barahati. Sasa leo bwana, tutakwenda kuangalia jina la 12 la Barahati. Jina hili linapatikana katika kitabu cha pili cha Barahati. Baada ya kutolea ufafanuzi wa masomo mbalimbali katika kitabu cha kwanza cha Barahati, basi kitabu cha Barahati kiliishia kwenye jina la 11. Unapoanza kusoma jina la 12, inabidi utafute kitabu cha Barahati namba 2. Kwa hiyo kwenye kitabu namba 2 kina jina la 12 mpaka jina la 28 na maelezo yake. Pia kuna elimu ya ndoto kwa wale wenye wanakuwa wanatamani kutafasiri ndoto, kujifundisha elimu ya ndoto. Elimu hiyo inapatikana katika kitabu cha Barahati namba 2. Baada ya kujifundisha elimu ya Barahati, basi unakwenda kujifundisha na elimu ya ndoto. Sasa leo tutakwenda kuangalia matumizi na faida ya jina la 12. Sasa jina hili lina sifa mojawapo, ni jina maarufu katika masuala mbalimbali ya kuleta mvuto wa kupata kitu chochote unachokuwa umekihitaji katika hazina za Mwenyezi Mungu. Sasa nitakuja nikueleweshe vizuri namna gani unaweza ukalitumia jina hili katika kuleta mvuto wa kupata kitu chochote, ila itategemea ni kitu gani umekihitaji. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara, unataka upate mvuto katika biashara yako. Wewe ni mkulima, unataka upate mvuto katika ukulima wako. Wewe ni mvuvi, unataka upate mvuto katika uvuvi wako. Wewe ni mfugaji, unataka upate mvuto katika ufugaji wako. Nitakuja nikuelekeze namna gani unaweza ukalitumia jina hili la 12 katika jambo unalokuwa umelihitaji. Baki hapa hapa, alafu twende pamoja. Kabla ya somo, kuna taarifa nataka niitoe, na kama umeisikiliza klipu hii umekuwa mwenye bahati. Nasema hivyo kwa sababu siku chache zilizopita kulikuwa kuna ofa zinatoka, ofa Nyerere Day, ofa sijui Maulidi Day, ofa na nane Day. Zile ofa watu walikuwa wanakuwa kama vile hawazielewi, lakini kumbe zile ofa zilikuwa zina maana kubwa sana. Zile ofa zilikuwa zinawasaidia watu kupata vitabu kwa bei rahisi. Lakini baada ya zile ofa kuisha, watu waga wanakuja wengi sana. Shehe, ofa vipi? Ofa imeisha, ofa. Namwambia ofa imeisha, kila kitabu kitanunuliwa kwa bei yake. Kwa hiyo inalazimika mtu kama ni kitabu tu cha Barahati anakinunua kwa 30,000, anapata namba 1 na namba 2. Kama ni Abjad anaigusa kwa 20,000. Kwa anajikuta anatengeneza mlima mrefu wa kuvipata vitabu vyote. Kwa sababu utasoma kitabu cha Barahati, utatamani uje usome cha Qur'ani, utatamani uje usome cha Abjad, utatamani labda uje usome kitabu cha tiba mbadala. Vyote hivi vitakugharimu utoe tu hela. Sasa inapotokea ile ofa, wenye nafasi zao huwa wanaitumia vizuri. Katika siku zilizopita katikati nimepigiwa simu nyingi sana, wananishauri na kunitamanisha niwape ofa. Nikasema ndugu zangu, ofa ilishaisha. Lakini leo nimekuja na fikra moja ambayo itakusaidia. Tumekubaliana Tiba Facts Online TV tunatoa ofa maalumu. Hii sasa ni ofa maalumu kwa watu 100. Kwa watu 100. Sasa kama utakuwa unatamani kumiliki vitabu 8 vile vya elimu za tiba, ndani ya vitabu 8 utapata kitabu cha Barahati ambacho ni namba 1, utapata kitabu cha Barahati namba 2, utapata kitabu cha Abjadi, Utapata kitabu cha maajabu ya Qur'ani namba 1. Utapata kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, namba 2 na namba 3. Utapata na kitabu cha tiba mbadala. Vitabu 8 hivi utavipata kwa bei ya ofa. Ofa hii itakugharimu ulipie shilingi 30,000 tu bila ada ya kutolea. Kuna watu sasa nitume na kutolea, unalipia 30,000 tu bila ada ya kutolea. Nieleweke, ukiwa muungwana utalipia, lakini tunataka tu watu walipie hiyo 30,000, lakini tunahitaji tu watu 100. Ofa imeanza leo tarehe 23 mwezi wa 11, itatangazwa siku yake ya mwisho wakishatimia watu hawa 100. Kwa hiyo tuendelee kuangalia utaratibu. Kwa hiyo wakishatimia watu 100 utaiona ofa inakuja kukatishwa na mambo mengine yatafanyaje? Yataendelea. Kwa hiyo ofa, kama utakuwa na nafasi ya kutamani kumiliki vitabu 8 kwa ajili ya kujifundisha elimu ya tiba, basi utalipia 30,000 kupitia namba hizo zinazoonekana hapo. Watu wanasema shehe, nipe namba zako. Yaani mtu unakuta naeleza hivi, namba zinaonekana kwenye skrini, lakini bado anakuandikia ujumbe, shehe, nipe namba yako, nataka kununua kitabu. Ina maana haoni huyu. Kama hauoni bora unasema shehe, mimi sioni, nisaidie. Unaona eh? Namba ni hizo hizo. Sasa nakupa njia rahisi ya kuweza kuvipata vitabu kwa njia nyepesi. Vitabu hivi vitatumwa kwa mfumo wa PDF peke yake. Mfumo wa PDF ni mfumo ambao unakuwezesha kupokea kitabu ukiwa nchi yoyote, sehemu yoyote, shamba, mjini, kijijini, ndani ya dakika 3 tu. Namaanisha hivi kwamba ni dakika 3 unakuwa umepokea vitabu vyote kwa mfumo wa PDF. Mfumo wa PDF ni mfumo wa kutumia vitabu kwa njia ya mtandao. Utatumia kupitia WhatsApp au email yako. Ukishakipokea kile kitabu unaweza ukakisomea ndani ya simu au ukaenda ukakitoa kopi katika stationery yoyote unayoishi huko nyumbani kwenu. Ukienda kutoa kopi unapata vitabu viwili, kimoja cha kushika kwa mkono na kingine kinabaki kwenye simu. Kwa hiyo huo ndio utaratibu tutakaotuma vitabu na sio njia tofauti na hiyo. Maana kuna wengine wanajiongezaga, mimi nataka vile vya kushika kwa mkono, vile vitakapotoka au ukivihitaji vile, kuna wakati tutavitangaza, lakini kwa sasa hatuvitumi hivyo. Lakini vyenyewe vinakuwa vina bei kubwa, kwa sababu kitabu cha Barati tu kimoja huwa ni shilingi 50,000. Sasa hatujafika huko. Tukishafika huko tutaambizana. Sasa she kipo lakini ni 50,000. Abjadi ni shilingi 70,000. Sasa tusije tukafika kwanza huko. Tuanzie hapa hapa kwenye soft copy ambayo itakuwa ni rahisi kuipokea. Hata kama utaitengeneza pia ni rahisi pia kuishi nayo. Sasa njia ya kupata kwa urahisi, ukiwa unahitaji ofa hii uifaidi, wewe unatakiwa ulipie shilingi 30,000 kwa namba mojawapo katika hizo namba tatu zinazoonekana hapo. Kuna namba ya Voda, kuna namba ya Airtel na kuna namba ya Tigo. Namba zote zinatumia jina la Bashiri Hussein Rugamba. Ukishalipia una screenshot ule muamala wako, unautuma WhatsApp kupitia namba mojawapo katika hizo tatu, na zote zipo WhatsApp. Ukisha screenshot alafu unaandika ofa maalum, uandike tu hivyo hivyo ofa maalum. Basi nitajua huyu mtu kalipia 30,000 kwa ajili ya ofa maalum. Mimi kazi yangu baada ya kupokea ule ujumbe nitakuwekea vitabu vile. Kuna wakati unaweza ukapiga simu yangu isipokelewe kwa sababu ninakuwa busy, labda niko kwenye vikao vya dua au kwenye vikao maalum. Wewe usihangaike kunipigia simu. Wewe ukishalipia screenshot muamala upeleke WhatsApp. Hakuna aliyewahi kuscreenshot muamala kaupeleka WhatsApp akashindwa kutumiwa vitabu. Ni lazima atumiwe kwa sababu pale umepeleka ushahidi kwamba wewe umefanya malipo na umeshajieleza kwamba ni kwa ajili ya vitabu. Kwa hiyo ndio njia nyepesi. Kwa wale wanaotamani kupiga simu kwanza kuulize na nini shehe, sijui ninataka nilipie, sawa, ukinipata online tutaongea, nitakuelekeza. Lakini hiyo ndio njia ya shortcut kama unataka vitabu uvipate kwa wepesi na kwa njia rahisi. Kwa hiyo huo ndio taratibu. Sasa twende kwenye somo letu la leo. Balhash, Balshan. Balshani ni jina la 12 katika yale majina 28 ya Barati. Tulianza kuangalia Barati Kalili, Tatirihi, Turan, Mazjar, Bazjar, Tarkabi. Tukaja kuna Galmashi, kuna Hutwili, Kanahudi, Balshani. Hili ni jina la 12. Majina haya Barati yanatumikiwa na mahudamu 50,000. Jina hili moja. Na nimeshatoa ufafanuzi wa mahudamu ni wakina nani. Ni majina ambayo yana nguvu na yenye uwezo wa kufanya jambo lolote la kheri au la shari. Tutakapoanza kwa kuwa tumegusa kitabu cha pili, tutakuja kukufundisha baadhi ya majina yenye yanaweza kutoa vipigo kwa mtu yoyote au kwa jambo lolote utakalokuwa umelihitaji. Kuanzia hapa hapa tutakapoanza leo. Majina atakayofuata, kuna majina yenye kuangamiza, kuna majina yenye kupiga, kuna majina yenye kubomoa, kuna majina yenye kukinga, tutakuja kuyaangalia. Kwa hiyo kaa tayari katika kufuatilia darasa la Barati katika kitabu namba 2. Sasa bwana wewe, ili jina la Balshani, iwapo kama unahitaji kuwa na mvuto katika jambo lako, nilivyosema hapo awali kwamba unataka uwe na mvuto katika, yani kuvuta au kuwa na mvuto ni ile upate mafanikio katika lile jambo lako. Kwa mfano kwenye biashara, uvuvi, kilimo, ufugaji, yani wewe unataka ile kazi yako maalumu ikupe mafanikio ya haraka, lakini pia upate faida zaidi. Sasa kuna utaratibu ufuatao. Cha kufanya, unatakiwa uliandike jina hili la Balshani katika pete ya bati. Katika pete ya bati. Sasa pete ya bati ni mfano wa hizo pete nimezo kuwekea hapo katika skrini yako. Pete ya bati ni zile pete ambazo tunazifahamu, nyingi huwa ni za bati. Sasa pete hiyo inatakiwa iandikwe jina la Balshani kwa lugha yake ya Kiebrania hiyo ya Balshani na sio ya Kiswahili. Kwa hiyo inatakiwa iandikwe kwa lugha hiyo ya Kiebrania au Kiyunani. Sasa ukishaandika Balshani katika hiyo pete ya ubati, baadaye utakuja kuandika na Khatamu Suleimani. Sasa Khatamu Suleimani leo nitaigusa kidogo, lakini kuna siku nitakuja kuleta somo la Khatamu Suleimani yenyewe kama yenyewe. Khatamu Suleimani itaandikwa kuizunguka pete hiyo kama inavyoonekana hiyo pete, lakini katikati ya Khatamu Suleimani, kabla yale maneno, sababu Khatamu Suleimani ni majina 7 ya Mwenyezi Mungu kama yanavyoonekana hapo katika hiyo picha. Hayo ni majina 7 ya Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kiyunani. Hii lugha we huijui na wala usilazimishe saizi kwanza uijue, kwa sababu hii ni lugha ya zamani sana, na wala hii lugha haitumiki kwa sisi tuliopo saa hizi, isipokuwa katika elimu za kitiba inatumika kwa sababu ina kazi. Sasa elimu za tiba watu huwa wengi hawazijui, sio fiki wala sio sijui nahawi sijui nini, huko wewe achana nako. Elimu za kitiba ni zingine kabisa, ni tofauti. Ndio maana unaweza kusoma madrasa ukapiga alifu mpaka juzuu ya 30, lakini usijue kuitumia Qur'ani, na hatukulaumu kwa sababu bado hujaingia kwenye fani ya watu wenye elimu hizo. Kwa hiyo Khatamu Suleimani ni majina 7 ya Mwenyezi Mungu, lakini haya majina unavyoangalia katika mpangilio katika hiyo picha, katika mstari wa kwanza kuna hizo herufi 7. Herufi ya kwanza inamaanisha ni Jumapili, herufi ya pili Jumatatu, inakuja Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kuanzia mkono wa kulia kwako wa skrini yako ya simu au ya kompyuta, ukiangalia hiyo herufi ya kwanza inamaanisha Jumapili. Unakwenda Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumamosi. Ukitoka hapo mkono wa kulia juu, kama unashuka chini, unaanza na Jumapili, unakuja Jumatatu, Jumanne mpaka Jumamosi. Hizo ndio Khatamu Suleimani. Sasa Khatamu Suleimani hiyo ni talasimu maalumu ambayo imeandikwa hayo majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yanachukua zile siku 7 zote. Lakini Hayaandikwi yote katika pete. Sawa sawa, tuelewane. Hauyaandiki yote, unachukua mstari mmoja tu. Sasa kwenye kuchukua mstari mmoja, waweza chukua mstari wa kwanza, waweza chukua mstari wa pili, waweza chukua mstari wa tatu, wa nne mpaka wa saba, lakini inategemea na siku ulioandikia. Kama pete hiyo unataka kuifanyia uandishi, ikiandikwa siku ya Jumapili, utakaochukua ni mstari wa kwanza, huo wa juu kabisa ndio utaandikwa hayo maneno saba, hayo yataandikwa kuizunguka pete kama pete inavyoonekana katika picha hapo. Kwa inaandikwa Barshani katika lugha ya Kiebrania, alafu yanazunguka hayo maandishi kama yanavyoonekana katika mfano wa hiyo pete niliyokuwekea picha yake hapo. Ikishaandikwa baada ya kuandikwa hiyo Khatamu Suleimani na jina la Barshani, kitakachofuata sasa, kabla kwanza ya kufanya wewe hayo maandishi yanayetakiwa kuandika ni sonala. Maana kuna mwingine sasa niandikeje? Niandike kwa makapeni, niandike kwa zafarani au niandike kwa nini? Mtu anayeweza kuandika maandishi hayo ni sonala peke yake. Sonala ni wale wahunzi. Watu eti wahunzi no. Sonala ni wachongaji wa vito. Anza kuchongea pete, mkufu. Kwa miji iliyoendelea kama Dar es Salaam, Kigoma, sijajua miji mingine ila mikubwa mikubwa, miji mikubwa hao masonala wapo. Kigoma wapo, pia Dar es Salaam wapo. Wewe ulizia tu masonala wanapatikana wapi. Kwa yeye utaenda kumpa oda kuchongee pete. Lakini pete ile umwambia kuandikia ile jina la Barshani juu. Baada ya kuandika jina la Barshani, alafu azungushie huo mstari mmoja wa Hatamu Suleimani. Sasa ikiwa kama ni Jumapili ndio pete hiyo inaandikwa, ndio unachukuliwa mstari wa kwanza katika hayo maandishi. Ikiwa ni Jumatatu, uchukulie mstari wa pili, kwa sababu zinakwenda na siku maalum. Usije ukaandika Jumapili ukachukua mstari wa Jumamosi, utafeli. Sasa yeye akishaandika hayo maandishi kwa kuyachola chola hivyo hivyo, kazi yako wewe sasa uliyeandikiwa ile pete, utakapopewa unatakiwa uende nyumbani ukatafute sandari udi au ubani kandari au udilozi, lakini nakushauri utafute sandari udi na ubani kandari. Ubani kandari unatumika kwenye masuala ya mivuto, sawa sawa, Kwa wale wasiofahamu matumizi ya ubani, ubani kandari unatumika katika masuala ya mivuto, kuvutia vutia vitu. Basi ukitafuta udi sandari udi na ubani kandari, pia udilozi unaweza ukaingia hapa, kwa sababu na wenyewe ni masuala ya mapenzi na mivuto. Utachukua sasa ile pete yako, utawasha moto wako. Ukishawasha moto wako kwenye kitezo au kifuu cha nazi au kwenye bakuli lako, utaanza kuifusha ile pete. Kuifusha ni kwamba umeshachoma ule udi wako na ubani wako, moshi unatoka, ile pete unaipitisha pale juu kwenye moshi. Lakini kipindi hicho unaipitisha, unatakiwa ulisomee jina la Barshani kwa idadi ya mara 553. 553. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufate utaratibu kwanza ule wa kusoma majina ya Barati. Utakapotaka kufanya kazi hii, uswali zile rakaa mbili, ufanye istighfari, useme ya Latifu, umswalie Mtume mara 100 100 zote hizi, kisha uelekee kibla ndio uanze kulisomea jina hili la Barshani kwa idadi ya mara 553. Kwa hiyo utakuwa Barshan, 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 Barshan. Mara moja, ukisoma mara mbili ndio imehesabika moja. Barshan, Barshan ndio moja. Barshan, Barshan mbili. Barshan. Kwa hiyo utakuwa na adhkar maalum. Utamke jina hilo kwa idadi ya mara 553. Ukifikisha idadi ya 100 unataja nia. Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa maandishi haya au kwa majina haya Mwenyezi Mungu, na baraka utukufu wa jina hili la Barshan, nahitaji mimi fulani bini fulani unipe mvuto katika biashara, Unipe mvuto katika kazi zangu za kiofisi, unipe mvuto katika kazi zangu za kiuvuvi, unipe mvuto katika kazi zangu za kilimo, nifanikiwe, nipate mafanikio, nipate maendeleo. Taja manuizi yako, endelea na kutamka barshani barshani, barshani barshani mpaka utakapofikisha tena idadi ya 100, unasimama na huku unaifusha ile pete, unaifusha ile pete, inakuwa inapita kwenye ule moshi, unaigeuza geuza, maisha yanaendelea. Unaona bwana eh? Kwa hiyo zoezi hilo litaendelea mpaka pale utakapotimiza idadi ya mara 553. Kwa kurahisishia, unaweza ukaanza na hizi 53 kisha ukatia nia, baadaye ukaanza kufanya hizi 100 100 huku unatia nia. Ukishamaliza kisomo chako, pete hiyo inatakiwa uivae. Sasa katika uvaaji wa pete, hapo tena kuna kipengele. Jamani, sio kila mtu anaweza kavaa pete kupitia kidole cha pete. Hili somo la pete la kuvaa pete nimelifundisha katika kitabu cha Abjad. Katika kitabu cha Abjad kuna kipengele cha mafanikio ya mawe ya pete na bahati. Sasa kwenye kile kipengele nilichokiandika pale kuna nyota zimeelezwa pia pale. Na imeelezwa kama wewe ni mtu wa nyota fulani, basi wewe unatokea sayari fulani. Kwa kuwa unatokea sayari fulani, pete yako utakapotaka kuvaa pete kwa ajili ya bahati au mivuto yoyote au kuondosha maradhi, vaa pete kupitia kidole fulani. Kuna watu wanaovaa pete kupitia kidole cha shahada, kuna watu wanaovaa pete kupitia kidole cha kati, kuna watu wanaovaa pete kupitia kidole cha pete chenyewe, na kuna watu wanaovaa pete kupitia kidole kidogo. Sasa hili somo ni pana, siwezi kwenda kwenye Abjad saizi nikaja kukufundisha, ila kwa yule mwenye anamiliki kitabu cha Abjad, nenda kwenye kipengele cha mafanikio ya uvaaji wa pete na mawe, kasome kile kipengele, ujiangalie kwanza nyota yako ni nyota gani, kwa sababu katika kitabu cha Abjad kuna elimu ya nyota. Utajigundua wewe ni mtu wa nyota gani. Ukishajigundua ni mtu wa nyota gani, usome sayari yako umetokea sayari gani, alafu ile sayari itakudirect kwamba kwa kuwa ni mtu wa sayari fulani, basi uvae pete kupitia kidole gani. Sasa hiyo pete yako utakayokuwa umeitengeneza kwa sonara, umeifanyia kisomo chako hicho, ndio utakiwa uivae pete kupitia kile kidole. Ukitofautisha hapo tena unaweza usipate yale unayotaka. Tuambizane ukweli. Na mimi ndio maana napenda kufunguka. Darasa zangu zote siweki password kwa sababu najua leo nipo hai, kesho nitakufa. Nitakapokufa utampigia simu nani akupe password? Ndio maana nakufungulia hivi vitu. Sasa kwa wale wasiokuwa na kitabu cha Abjad, italazimika wasubiri mpaka somo la uvaaji wa pete itakapotoka. Kwa wale wenye wana kitabu cha Abjad, umesikiliza somo hili, nenda kwenye kitabu cha Abjad ukasome kipengele cha mafanikio ya mawe na pete na uvaaji wa pete, ujijue wewe kwanza nyota yako ni nyota gani na unatokea sayari gani. Kwa kuwa sayari yako ni sayari fulani, uvae pete kidole gani. Sasa kuna kaswali hapo na nimeulizwa mara tatu katika siku tatu zilizopita. Shehe, mimi nitaitambuaje nyota yangu? Kuna namna tatu za kuitambua nyota yako. Nyota yako unaweza ukaitambua katika uzaliwaji wako. Hapo tunamaanisha kwa kutumia tarehe ya kuzaliwa, yani tarehe fulani mwezi fulani. Sasa zile nyota utakapokuwa ukizisoma zimeeleza watu waliozaliwa tarehe fulani mpaka tarehe fulani ni watu wa nyota hii. Hii ndio njia ya uhakika kuliko njia zote. Baada ya njia ya kutambua tarehe na mwezi wa kuzaliwa utambue nyota yako, njia inayofuata ni kwa kutumia jina lako, herufi ya jina lako la kwanza. Kama una herufi A, B, C, D. Hii njia inaweza ikawa sawa kuna wakati na inaweza ikawa siwe sawa kwa wakati, kwa sababu mfano mtu anaitwa Leonard. Huyu Leonard pale kwenye Leonard inatakiwa itumike L, lakini yeye kama atakwenda kusoma re, yani akatumia herufi ya re badala ya L, atakuwa imeikosa nyota yake. Maana pale atakuwa haipo sawa. Kumbe sasa unatakiwa hata kama ile unataka utumie kwa herufi yako ya jina lako la kwanza, itafute herufi gani ya kwako sahihi, watafute hata wasomi wa Kiswahili wakufahamishe kwamba wewe bwana, herufi yako Sio R ni L au sio L ni R. Kuna baadhi ya herufi zinafanana. Sasa utakapokuwa unaziweka pale kwa ajili ya mwanzo wa jina lako iwe sahihi. Unaona eh? Aya, kuna wale wana majina mawili, kuna jina la utotoni na jina la ukubwani. Mtu anasema nina majina mawili, nawezaje sasa kutumia jina gani? Hapana, hapo sasa italazimika utumie jina la asili, lile ambalo ulipewa na wazazi ukiwa mdogo. Haya majina ya ukubwani, ya utani, sijui umekuwa na hela ukaanza kuitwa Lichi baadaye ya Richard, mara unajiita Dangote, haya mengine achana nayo. Fuata lile jina walilokupa wazazi baada ya kuzaliwa, ulitumie katika kipengele hicho. Njia nyingine ya kuitambua nyota yako ni kupitia jina lako na la mama yako. Sasa hapa kuna hesabu maalum ya kiabjadi inafanyika, na hii njia siwezi kuifundisha kwa sababu itakuchanganya na sije kuifundisha sehemu yoyote. Kwa kuwa sije kuifundisha sehemu yoyote, nikisema nikufundishe saa hizi itakuchanganya na utashindwa kupata uhakika. Tumia njia hizo mbili kuijua nyota yako. Ukishaifahamu hiyo pete sasa ndio uivae katika kipengele hicho. Kumbuka maandishi hayo anayetakiwa kuiandika ni sonala. Wewe huwezi ukaandika, huna chuma cha kukwaruza katika hiyo bati, huna vifaa vya kucholea katika hiyo bati, na hayo maandishi yatachorwa kwa chuma maalumu ikiwa kimewashwa moto, na wao wanajua jinsi ya kutengeneza hizo pete. Nika kipengele kadogo lakini kana mapana yake. Nikasomo kadogo kayo lakini kana mapana yake. Hili ndio jina la 12 la Barishani. Kazi yake kubwa ni kukuelekeza kupata mvuto wa mafanikio katika jambo unalokuwa umelikusudia, ima katika biashara. Hata kama wewe ni bosi ofisini unataka uwe na makubwa, wewe ni mfanyakazi ofisini unataka ufanikiwe, wewe ni fundi gereji, fundi landa, fundi nyumba, fundi uhunzi, vyovyote vile utakavyoielekeza pete yako inatakiwa itaenda kule unakohitaji. Lakini pete hii utakapoanza kuivaa haitakiwi uivue. Siku utakapoanza kuivaa itaanza kukupa matokeo ndani ya miezi kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi mitatu ndio utaanza kuyaona mafanikio. Kwa sababu nguvu ya pete inafanya kazi kulingana na ile miingiliano itakapoingia katika mahusiano baina ya pete na mwili wako, vitakapokuwa na mahusiano mazuri ndipo mafanikio utaanza kuyapata. Kwa mafanikio hayaji siku ya kwanza tumevaa, hapana. Hapo tusidanganyane tena. Mafanikio unaweza kuanza kuyaona ndani ya mwezi mmoja, wa pili mpaka wa tatu. Lakini mafanikio hayo yataendelea kwa muda wote utakaokuwa umeivaa ile pete. Na siku ukivua pete hiyo, yale mafanikio yana uwezo wa kusimama, au ile nguvu iliyokuwa inakupa wewe power katika majambo yako ina uwezo wa kusimama kuanzia dakika hiyo hiyo mpaka utakapovaa tena. Na utakapovaa tena itakulazimu tena usubiri miezi miwili mpaka mitatu ndio uanze kuiona mafanikio. Sasa dawa yake ni nini? Ukishaanza kuvaa hiyo pete haitakiwi kuivua. Sio vibaya kuivua, sio dhambi kuivua, lakini ukiivua mafanikio na zile bahati zako zinakatika pale pale. Kasome kipengele cha uvaaji wa pete, nimeeleza yote yanayokuambia hapa, sidanganyi, ni vitu ambavyo viko rili na viko kwenye maandishi. Kasome kile kipengele, najua vile vipengele wengi hawavigusagi. Nimekugusia hapa, najua kuna siku nitakuja kufundisha hicho kipengele, utakuja kunielewa vizuri. Sema tu kwa sababu kwenye abjad sijafika kipengele hicho, bado niko kwenye zile herufi na pita pita kule, kwa sababu kule ndo kuna mambo mazito mazito. Kwa inshallah somo letu litaishia kwa hapo, na kukumbusha kuna ofa maalumu ambayo tumeitangaza leo. Ofa hii itahitaji watu 100 tu. Ofa hii itadumu ndani ya siku chache, lakini zitakapotimia tu watu 100 wakishakamilika, basi wewe utakuwa nafasi hiyo umeikosa. Wakishatimia watu 100, basi nitarudi tena kuitangaza ofa hiyo na nitasema tayari ofa ile imekwisha. Mungu akijalia nikapata nafasi ya kupandisha klipu nyingine. Kwa hiyo ofa hii itatangazwa katika mitandao ya YouTube, Facebook katika ukurasa wa Tiba Facts na Instagram katika ukurasa au peji ya Tiba Facts. Hayo ndio maeneo ofa hii utaipata, lakini wewe kwa kuwa umesikiza YouTube basi imekuwa na fursa ya kuijua, lakini wale wa Facebook nao watakutana nayo na wa Instagram pia watakutana nayo. TikTok na Twitter sitopeleka hicho kitu kwa sababu nina dharura nyingi huku katika hiyo mitandao, sifanyi kazi saa hizi.
Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashiri. Namba za kufanya malipo ni hizo zinazoonekana hapo na namba zote zipo WhatsApp. Ukishafanya malipo, screenshot muamala wako, upeleke WhatsApp, andika ofa maalumu, lipia 30,000, kisha ndani ya muda mfupi utatumiwa vitabu hivyo. Hata kama hautonikuta online, hata kama hautopokelewa na simu utakapopiga, ila usipoteze hii nafasi, kwa sababu hii nafasi ina watu maalum. Wakishatimia tu haitojalisha kwamba ulinipigia simu muda mrefu sikupokea, ndio maana ukashindwa kulipia vitabu, itakuwa hiyo hainihusu. Nimekupa njia hizi kwa sababu najua kuna watu huwa wanapiga simu zinakosa kupokelewa, kwa sababu ukinipigia simu nikiwa kwenye kikao cha dua sipokei simu. Ukinipigia simu niko kwenye kikao cha wagonjwa mimi sipokei simu. Ukinipigia simu nikiwa free nitapokea simu, na nikiwa na dharura nitakwambia nipigie muda fulani. Sasa yote hayo kuhangaika nini? Wewe lipia, screenshot muamala, peleka WhatsApp, andika ofa maalum kwa ajili ya vitabu vyote 8. Mimi nikikuta ujumbe wako nitahakiki muamala wako kwanza, nitaangalia na ule muamala wenye uko WhatsApp, nikijua ndio wewe kweli ulifanya malipo, jukumu langu ni kukutumia hivyo vitabu. Vitabu vinasaidia sana ndugu zanguni. Hatuna muda wa kueleza vyote, lakini vitabu vinasaidia sana. Kuna watu wamenipa ushuhuda mpaka ninashangaa kwamba hivi ni kweli au, lakini najua yote yanatokea. Ila kuna mengine tunashindwa kuyasema hapa kwa sababu itaonekana ni kama vile tunajitangaza, lakini kikweli watu wanafanikiwa sana. Na wapo watu hawafanikiwi. Lakini mimi nakushauri kile kilichoandikwa katika kitabu, kama kuna masharti, kama kuna taratibu zifuate. Vumilia, zifuate, utakuja kunishukuru siku moja. Ila ukipita njia zako unazozitaka za shortcut, itakuchukua muda kufanikiwa. Inshallah, hii Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.